Okay, nikukumbushe tu usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichopo chini ya video hii ambacho kimeandikwa subscribe. Baada ya kubonyeza mara moja itakuja kengele na unabonyeza mara moja, au sio? Hapo utakuwa umetisha zaidi. Tunamaanisha utakuwa umejivunia ushindi wa kuwa mtazamaji wa kwanza kutazama video zetu na zile kali zinazo trend na kukiki kwenye social networks mbalimbali, kwa sababu huku ndo mahala pake, au sio? Yeah. Wakati rais wa WCB Diamond Platnumz akiwa busy na maandalizi ya uzinduzi wa Wasafi Radio na Wasafi TV, mashabiki wa mwimbaji huyo bado wanaendelea kumbembeleza aliyekuwa mama watoto wake na mwimbaji huyo Zari the Boss Lady arudishe moyo wake nyuma. Mfanyabiashara huyo wa kike machachari Afrika Mashariki alimwacha baba watoto wake Diamond kwa madai amekuwa ni mwanaume ambaye amekuwa akimdhalilisha na kumkosea heshima. Katika siku ya wapendanao, Zari aliandika ujumbe mzito wa kumwacha Diamond, hali ambayo iliwashtua Watanzania wengi, hasa hasa mashabiki wa Diamond. Diamond mpaka sasa hajazungumza chochote juu ya hilo lililotokea, lakini mashabiki wake wameamua kumwombea msamaha mwimbaji huyu ambaye anafanya vizuri katika tasnia ya muziki. Na hizi hapa ni baadhi ya comment ambazo nitakusomea ambazo watu walikuwa wanapost katika, yani wana comment na kupost katika picha ambazo Zari alishapost katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, au sio? Tukianza na Amina Moha 10 anasema Zari mrudie tu Diamond, hakuwa na nia mbaya, ndio maana ilikuwa hadharani. Sema midomo ya watu na media inatia sana chumvi, ila ili muachane. Angalia hata ile kumbatio Diamond alikuwa kama hana ushirikiano wa kutosha. Mengine ni hali ya ubinadamu, lazima yatokee. Wanaume wote nadhani wanaume wote ni sawa, ila wanashangilia tu ya wenzao. Hamna hata mmoja atakayesema hana mchepuko. Unakaa South, anakaa Dar, lakini still anajiproud kwa kukuwa ndio mke akupendaye. Usione nyumba hizi mnalala wote, na nadhani kwa nataka kumaanisha kuwa msione nyumba hizi mnalala wote kila siku, but utasikia leo hapa kesho kule, ili mradi tafurani. Huwezi sema ukimwacha utakuwa mwenyewe, si kweli. Je, uendako mwenzako kwa nini alikimbia? Anakuja kwako kwa nini? Zimu likujualo halikuli likakwisha. Please think twice. Ya Amina nadhani alimshauri Zari na kumwachia kamethali kidogo. Ya, na mwingine anaitwa Paulina Faustin anasema Zari, maisha ni safari ndefu sana, hebu jaribu kutuliza akili yako, tafakari kwa kina. Hata wazazi wetu walipitia mapito kama yako, lakini walivumiliana mpaka hapa walipofikia. Kwa hiyo maisha ya ndoa yana misukosuko, piga moyo konde ili muweze kulea watoto wenu kwa pamoja, na hakuna binadamu aliyekuwa mkamilifu. Ya, nadhani Paulina akamshauri kwa kusema hivyo, au sio? Na kuna mwingine anaitwa Desbarogo, huyu anasema rudi kwa bwana yako. In Africa lady can have a thousand reason to live but stay because of one reason. Ya, ndo hao ni mashabiki wa Zari, walikuwa wakijaribu kumwombea ama kumpigia magoti Zari, kumwombea msamaha amrudie bwana yake, yani tunamaanisha Diamond Platnumz, au sio? Na wewe pia unaweza ukadropisha comment yako hapo chini ya video hii hapa, ama kugonga like na kushare video na watu mbalimbali. Asee, mimi sina cha kusema zaidi ya kuambia tu mimi napenda sana. Thanks for the love and support. Since siku ya kwanza naanza mpaka leo, au sio? Asee, I'm out yo.